Mami.
Samahani nakuomba mara moja hapa nje.
Ah, mke wangu.
Ah, naona ulikuwa umepitoka usingizi.
Ah, so poa. Unajua ulivyonipikia chakula kitamu leo, yani nikahisi kuvimbewa kabisa yani. Niambie.
Hey, kwa kweli kilikuwa kitamu. Na hicho ulichokuwa umekula huko. Naona kuna bonge la surprise.
Hiyo si kondomu mke wangu.
Eh, na mimi naiona ni condom.
Ehe. Vipi? Mbona unanionyesha? Shida ni nini?
Umeitoa wapi?
Yaani hilo swali uniulize mimi wakati wewe ndio umeishikilia kondomu?
Yaani nacheka si kwamba nacheka na fly. Hiki ni kicheko cha hasira. Majibu halisia yako hapa. Hii ni nguo ya nani?
Hiyo ni nguo yangu.
Sasa hii kondomu yako ilikuwa humu. Ndio nikuulize imefikaje humu? Imefikaje humu?
Mke wangu, mbona nashinda kukuelewa? Mbona unanichanganya? Ni mchezo gani unataka kunichezea mimi? Yaani kondomu umeishika wewe alafu unaniambia mimi.
Kwa mimi yani leo nimekuwa kichaa kwamba naitoa huko mitaani naenda kuinunua huko ili mradi nije niiweke kwenye suruali yako kwa niaba gani labda? Nachohitaji ni majibu. Halafu imo moja. Siku hizi ni new style kwamba wanaleta moja, hizo zingine ziko wapi? Na maana zimeshatumika. Zimetumika kwa nani?
Sikiliza mke wangu, mimi naona hapo unataka kujaza nzi tu. Yaani mimi mwenyewe nashinda kushangaa, yaani sielewi unachokiongea. Yaani unaongea vitu umeshikilia wewe alafu unaniambia mimi. Mimi nitaelewa nini sasa?
Kwa mimi leo ni mwezi mchanga. Sijielewi, sijitambui. Hivyo mwanaume unanichukuliaje? Yaani kwanza unanichukuliaje mimi? Hivi mbona dharau zimepitiliza jamani? Haya basi umefanya uchafu wako huko, ungeacha huko huko. Kwa hiyo umeletea ushahidi, si ndio hivyo? Yaani umekuja kunionyeshea kwamba mke wangu mimi siku hizi nafanya, si ndio hivyo? Basi nimeshajua unafanya. Inakusaidia nini? Hivi unakosa kipi kwangu wewe mwanaume? Mbona una gugu? Mbona wanaume nyewe hamriziki tabia za mbwa jamani? Upoje wewe mbaba? Una shida gani? Yaani unaonyesha kabisa umenichoka kweli wewe mwanaume.
Yaani mimi mke wangu nashinda kuelewa kabisa. Yaani mimi naona tu unapiga kelele, unapiga kelele. Mimi katika maisha yangu sijawahi kufikiria kukuchiti hata siku moja. Na kuheshimu sana. Na siwezi kufanya vitu vingine tofauti na ndoa yangu.
Anyway, by the way. Sasa basi, mimi na wewe kuanzia leo game is over. Mimi pia nimekuchoka hivyo hivyo. Baki nao malaya zako.
Mke wangu, hebu njoo basi.
Nini bana, niache, niache.
Hebu rudi hapo, una shida gani?
Samahani bwana. Kaka, kuna tatizo gani hapa? Mbona sielewi?
Sikiliza brother, nikwambie.
Ndio.
Mke wangu mimi nilikuwa ndani. Umeelewa? Mke wangu katoa nguo vizuri kabisa. Afue.
Ndio.
Sasa ghafla nashangaa ananiita. Umeelewa? Ananiambia, "We baba, hii kondomu nimeikuta kwenye suruali yako." Sasa mimi mwenyewe nashinda kushangaa, namuuliza, hii kondomu imefikaje kwenye suruali yangu? Sikiliza nikwambie brother. Mimi sijawahi kufikiria kumchiti mke wangu. Namuheshimu sana, naheshimu sana ndoa yangu. Lakini mke wangu huyu sijui ananichezea mchezo, sijui amenichoka, sijui anataka kuondoka from nowhere, sielewi ya. Sikiliza mke wangu, yani kama umenichoka niambie tu.
Hapana kaka, naomba unisikilize. Shem, naomba unisikilize. Samahani lakini kwa kuingilia hili. Aliyeingiza hizi kondomu kwenye mfuko ni huyu dada. Huyu dada ndio nilimuona muda fulani hivi. Kipindi wewe unaingiza unaleta hizi nguo hapa nje, unaingia sijui kufuata maji, sijui sabuni. Huyu dada akatoka hapa na kondomu akaingiza kwenye mfuko akaweka. Sasa mchezo ilikuwa ni hivi. Kwa hiyo anayeharibia ndoa brother ni huyu hapa sister ndo anachanganya. Lakini sister naye sijui amechanganyikiwa sijui ni nini hata sielewi.
Kumbe dada mpumbavu eh. Hebu njoo hapa. Oya njoo hapa nitakutia vitasa sasa hivi.
Hivi hiki nachokisikia hapa na kukiona hapa ninaota au ni uhalisia wa maisha?
Na haya wewe. Hivi umekumbwa na nini labda? Una shida ipi? Una tatizo gani wewe? Kwa muda wote huo mimi nang'aka na mume wangu hapa, namtukana, tunadhalilishana hapa, nataka kuondoka, unanichora tu, yani unanizoom tu. Dada watu roho hivi. Haya basi, hebu subiri na swali moja kwa ajili yako kwanza. Hiyo kondomu umeweka kwa sababu ipi? Ukiwa na lengo gani?
Oya, zungumza bwana.
Nataka majibu. Hauna majibu au?
Kwanza shika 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 kabisa. Kondomu zako hizi.
Ah, nasubiri majibu hapa. Kwani uliweka humo?
Yaani kiukweli mi kaka huwa nakupenda. Huwa naumia sana napomuona mkeo anapika pika hapa, mnaenda humo ndani mnalishana, mnakaa kitu kimoja mmebebana. Yaani kiukweli naumia. Unavyomletea hata zawadi. Naumia kakaangu. Ndio maana nikaamua kuweka hii kondomu ili atakapoiona mgombane, pengine labda ataondoka, atarudi huko kwao ili mimi nichukue nafasi yake. Yaani nakupenda kweli kabisa.
Hivi wewe ni mjinga sana wewe dada. Hivi unajitambua wewe? Hivi unaweza kuvumilia shida ambazo amevumilia mke wangu mpaka leo niko naye? Eh? Mbona unaonekana kama macho kumchuzi mkono kuubwabwa? Are you sensible enough? Zinakutosha wewe vizuri? Yaani ndio nyinyi ndio wale wanawake ambao ukimuona mwanaume ametulia na mke wake unaanza kushoboka shoboka. Ila ukimkuta yuko bacha hivi wala ushoboki, hata akikuomba namba humpi. Ila kwa sababu unaona mimi hapa nacheka cheka na mke wangu maisha mazuri safi safi, japokuwa hatuna chochote. Tumeridhika na hali yetu, ushatamani. Acha hizo wewe.
Inaniuma sana. Wakati mwingine mnaenda bafuni mnaogeshana. Yaani kwa kweli mimi naumia.
Hivi kwanza nichukuliaje? Wewe unacheza na mimi eh? Nakuuliza unacheza na mimi? Hebu subiri kwanza. Unaweka kondomu humu unatugombanisha, ni yako ni ipi? Ni yako ni ipi nakuuliza nijibu? Hauna majibu.
Dada, mimi nakuonea wivu sana vile unavyokaa na mmeo vizuri. Natamani na mimi ningekuwa kama wewe.
Jamani, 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 navurugika mimi, nazidi kuchanganya. Unajua tulikotana na huyu kaka. Hivi unavyomwona anapendeza ni kwa matunzo yangu dada we. Unapomwona anang'aa, anaamka asubuhi kaka wa watu, anazidi kwa handsome boy, anaenda kazini kwa matunzo yangu. Halafu sikiliza, nyie ndio mnaoshindikana mitaani, mnasababisha sisi masingomaza tunajaa. Kwani wanaume wengine hukuwaona? Hukuwaona? Huko mitaani wanaume wengine hukuwaona labda. Halafu sikiliza, kama ndo lengo lako hilo dada, hiyo imeenda. Kwa taarifa yako tu, hapa hatoki mtu, ndoa haifi, na dawa ya mwanaume ni kiuno. Na unikome. Mjinga usiyekuwa na haya, muone kwanza. Karivorivo. Kaka, yani nashukuru sana. Nashukuru mno. Kiukweli nilikuwa nimeshachukia kana kwamba nilikuwa naenda kuivunja ndoa yangu mwenyewe kwa mikono yangu. Nilikuwa naenda kumwacha mume wangu maskini bila kosa. Kumbe kidudu mtu tu kimoja kimeingilia ndoa yangu kwa tamaa zisizoeleweka.